Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na FAHYMA, au tuko na FAHYMA pamoja na RAYVANNY. Hapa kuna picha ambayo iliweza kupigiwa walipokuwa Next Level Music kwenye leko lebo yao, leko lebo ya familia. FAHYMA akiwa amependeza kwelikweli, lakini akiwa na mwanaume wake. Watu wengi wanawasifia kwamba watu wanaendana. Lakini RAYVANNY pia ameweza kukiri kwamba FAHYMA ni mwanamke ambaye ana upepo sana. Ni mwanamke ambaye ana upepo sana. Toka amerudiana naye tu, mambo yamekuwa ni mazuri sana, yamekuwa mambo ni safi kwa upande wake RAYVANNY, na nashukuru sana. Nadhani siku ya jana naweza kuletea taarifa ya kwamba RAYVANNY kwenye charts za wasanii ambao walitazama YouTube sana, yeye aliweza kumzidi Diamond na akawa nafasi ya kwanza akiwa ametazama na watu milioni 40, lakini Diamond akiwa ametazama na watu milioni 35. FAHYMA aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akamwambia kwamba my life, anajivunia sana sasa hivi wewe ni namba 1, lakini RAYVANNY akamwambia kwamba mke wangu una upepo sana, afa akacheka kwamba mke wangu una upepo sana, una upepo kweli kweli. Sasa FAHYMA pia ameweza kuposti picha hiyo walipokuwa wakiwa Next Level kwenye leko lebo yao. Akaposti afu akaweka chui moja msha chui wa pili, manake wao ni family, kwamba kuna chui wa kiume na chui wa kike. Manake pia kuna kachui kadogo ambako ni katoto kao, ila wao ni chui wawili, chui jike na chui wa kiume. Ndio maana nakwambia FAHYMA Steve ananenepa kwa sababu RAYVANNY ameshamkabidhi mamlaka yote. Huenda pia pale Next Level ameshapewa hata majukumu ya kusimamia baadhi ya miradi. Wasema kama FAHYMA nakupenda mpaka naumwa, shabiki yako namba 1, I love you my queen. Wasema Shosti nakupenda sana, una maamuzi magumu, sio malaini laini. Mungu akubariki sana, inapendeza sana kwa kweli. Wewe ni mama bora. Naombeni mdumu na mpenzi wako RAYVANNY, msije kuachana hata siku na moja. Wasema hamsikii Nairobi chabule ni mimba na salamu. Wasema kwamba Mrs. Chui OG nakupenda sana, FAHYMA. Wewe ni mzuri sana, mnaonekana fresh mkiwa wawili. Wasema wow, kwa level hii wakuache, wewe mwanamke ni mzuri mno, wenye shobo wabaki na shobo zao, ila wewe ni queen, queen kweli kweli. Wasema mwambieni Chui afungulie, mwambie Chui anifungulie FAHYMA. Najua mko wote, hebu mwambie anitoe kwenye block ambayo ameniweka na kuomba basi fanye hivyo please. Wasema kwamba ni Dani, nilizani ni Tanasha, ila we dada ni mzuri kweli kweli jamani, dada ni mzuri jamani huyu. Yaani hakuna wa kumfikia kwa sasa kwa urembo. Sio kwamba ni mafilter na makeup jamani. RAYVANNY pia akaja kuweka emoji ya love akimwambia kwamba nakupenda sana mwanamke wangu, wewe ni mzuri mno. Wasema kwamba my best couple kwa sasa ni ya FAHYMA pamoja na RAYVANNY, nawapenda sana. FAHYMA akaja kumjibu kumwambia kwamba tunakupenda pia. Wasema kwamba mpaka umezalishwa na unapiga picha za uchi lakini hauolewi. Wasema kwamba mrembo wa chui huyu, mrembo wa chui tunakupenda sana. Wasema FAHYMA mimba iko wapi jamani? Mbona tuliaminishwa kwamba wewe ni mjamzito? Sasa mimba imeenda wapi tena? Haionekani, imeyeyuka au imekuwaje? Wasema mnapendana nyie mpaka paka shume wanaona wivu. Mungu awalinde siku zote, FAHYMA pamoja na RAYVANNY. Hakika penzi lenu limeandikwa hadi mbinguni na hamtokuja kuachana. Kama changamoto zote ambazo mmepitia mmezishinda, basi this time hamtakuja kuachana tena. Yaani hii ndo kapo yangu pendwa ya muda wote. FAHYMA, naomba msije kuachana tena, mtaniumiza mimi. Huyu anasema kwamba siku hizi unaheshima FAHYMA. Huna vile vimaneno vya unapajua kwa msisi wewe. Bora wewe ubaki hivyo hivyo, uwe na heshima. Maana zamani ulikuwa unalinga, ukihisi kama vile mwanaume ni wako peke yako, alikupiga tukio akakuacha. Sasa mbona kama wewe ndo unamposti sana mwanaume wako, mbona yeye RAYVANNY hakuposti? Wasema hata ingekuwa wewe ungeposti tu tena sana, kwa sababu kitu ambacho amefanywa na RAYVANNY ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo lazima aposti kumfurahisha mwanaume wake. Wasema kwa nini sasa anaposti peke yake? Wasema kwani wewe kipi kinakuuma? Akiposti wewe inakuhusu nini? Kinakuwasha kipi kwanza? Kwa mfano aposti asiposti ni yeye. Sasa kumbe na wewe umeliona Yaani RAYVANNY anajitahidi sana kumposti RAYVANNY mara kwa mara. Inaonekana FAHYMA ndo alikuwa anampenda na alikuwa amemisi mwanaume wake. That's why anajitahidi kuweza kuhakikisha anaonyesha upendo wa hali ya juu mno. Wasema kwamba ndio tabia za wanawake. Wanawake lazima wajishushe kwa wanaume. Ukijifanya wewe ni mjuaji hauwezi kufika. FAHYMA anafanya hivyo kwa sababu anajua yeye ndo anastahili kujipendekeza kwa mwanaume wake. Wanasema kwamba nimelia mpaka kichwa kinauma, wamerudiana tena. Yaani nilikuwa sitaki kuona RAYVANNY akirudiana na huyu mwanamke, maana alikuwa anajua kulinga na kujikuta yeye ni mzuri kuliko wanawake wengine. Wasema hongera sana, kuna kitu kikubwa umewafundisha wanawake wengi kuhusu mahusiano na mapenzi ya kweli. Yaani watu wengi wapo kwenye mahusiano lakini hawajui mapenzi ya kweli takiwa yaweje. Umewafundisha vitu vingi sana, hongera. Wasema kwamba my favorite couple, ndoa yenu ni lini jamani? Wasema nawapenda mno nyie watu, nawapenda sana. Nataka kupakwa kilainishi. Wasema hata kama ningekuwa mimi ningeposti tu huu mwaka, upande wa pili lazima dawa waingie. Kweli kweli mambo ni hivi, mambo ni pambe. Kapo pendwa, kapo iliyonyoka. Yani mko vizuri sana Mr and Mrs Chui. Wanasema huyu akasema kwamba nyota unayo shogangu, my beautiful young beautiful and smart, much love from Uganda, nakupenda sana Chui family, nawapendeni sana. Nasema familia ya Next Level Music, upendo uongezeke zaidi kwenye familia hii na msije kutengana tena, muishi na mkadumu kwenye pendo. Unasema kwamba Kraski, mnapendeza kwelikweli, mashallah my G RAYVANNY, you are always lock. Siku zote wewe ni mzuri tu, unaonekana safi kabisa. Unasema kwamba good girl, wewe ni mwanamke mzuri kabisa. Anasema homeboy Chui, usije kuacha tena hii shemeji yetu. Shemeji tunampenda, usije kumwacha kamwe, tunakuomba sana. Unasema mbona mapaja membamba, mbona mapaja yamebana kama unasikia mikojo. Unasema kwamba kweli FAHYMA, ulikuwa unamsubiri RAYVANNY arudi kwako, maana unaonekana una furaha sana. Unaonekana una furaha kweli kweli RAYVANNY kukurudia. Ndo maana unajitahidi kumposti mara kwa mara kuliko ambavyo anakuposti yeye, kwamba anamposti mara kwa mara kuliko ambavyo anamposti yeye. Anampenda of course. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao. See you once you see me.